Ndiposa akabidi aende kuomba ruhusa. Ndio tulikamata mashetani anasema hapa sisi hatuwezi kufanya jambo kabla hatujapewa ruhusa na Bwana Mungu wenu. Wale wateule sisi hatuwagusi. Tunagusa tu wale wametoka kwenye njia zake. Baada ya yeye kutupatia ruhusa, huyu ameshatoka kwenye njia ama kumpatia ripoti. Yule ni wako lakini ametoka kwenye njia. Yale aliambia afanye hajafanya. Sasa tunamfuatilia huyo. Wapana, kuna wengine walipatwa kwa hasira. Kitu kidogo cha hasira adui akamwingia. Sema tuliondoka kwa sababu ya hasira. Mlimpataje na alikuwa ameokoka, alikuwa amesimamia wokovu wake. Wakati alikasirika hivi ndio tulimuoa. Ndio tunaongea na wewe mambo madogo madogo haya yasije akachukua nafasi ya Mungu. Maana hapo huyu jamaa ni roaming, anazunguka, walikuwa pamoja, anaenda kujidhudhurisha ndani yao. Ndiye anasema na nyinyi je, kama hautaweza kuelewa mambo kama yale. Huyu ni roho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Ndiye sasa wanajibishana katika ulimwengu wa Ayubu haelewi, wala watoto wao hawajui. Lakini wakati destruction ilikuja, walianza kuulizana haya yametoka wapi? Nani amesababisha mambo kama haya? Waliulizana wakakosa jibu. Tunaongea roho zinazopita zikizunguka, zinachukua kazi za watu zinaweka kando, zinachukua maisha ya watu. Unabii ukitolewa kwa mara kwa mara. Kuna saa imekuja hata viongozi watalia, hata watu wakuu watakuja kulia. Ni mambo kama haya. Kazi zote zikasimamishwa serikalini, kila kitu yote ikawekwa kando. Kwa sababu gani? Watu wamezoea Mungu. Mpaka tunashangaa watu wanasema hii Biblia imezeeka. Wanataka watengeneze kitabu chao ambacho kitawasaidia kufanya mambo yao. Wanasema tume over 2000 years mnarudia kitu kimoja, rudia kitu kimoja. Kwa sababu wao husoma kitu kimoja. Ikiweka taratibu inasoma hapa Kenya, inasoma mpaka Rome. Wote neno la Jumapili neno moja. Ndio wanasoma mambo kama yale. Ndio wanasema wao wamechokeshwa maana hawaenendi katika roho. Na mambo haya yanafahamika kwa jinsi ya rohoni. Haitambulikani kwa akili za wanadamu, lakini wanaitumia kwa ujuzi na akili zao. Ndipo nasema kwamba Biblia imewachokesha, wanataka kuanza kuunda kamati yao ya wasomi, waanze kutengeneza Biblia yao, wanaita Biblia 2020. Hey, watakufa kabla wakati. Na nikauliza Mungu ni kwa nini? Akasema hawatazuiliwa neno. Hawatazuiliwa. Lakini kitakachotendeka ulimwengu utajua kwamba mwenye aliandika kitabu hiki ni Mungu. Unaona? Hawatazuiliwa, sema hata wakati wa kuweza kufanya huko Babeli hawakuweza kujenga mnara, walizuiliwa. Kilichotendeka kilifanya ulimwengu mzima ukatawanyika. Aliposema na wao ndani ya vitabu vyao hawatazuiliwa, lakini Biblia neno la Mungu litabaki limesimama. Tunaongea roho zinazotembea, wapenda maroho zimelio kwa wafu. Anasema tumekuja kutembea fulani. Wapenda tunashangaa maroho zinasema mimi huyu mtu kwao. Tunashukuru Mungu katika mambo yamepita hii, imetufundisha mambo mengi sana sana sana, na ni watumishi. Anasema kwao hao kuna huyu peke yake ndiye anafanya kazi, na tumeweza kumpata juu kwa corona tukamtoa kwa hiyo kazi. Na sasa tumesema akirudi assign contract, na mtu amefanya almost 20 years. Assign contract ilikuwa anafanya kwa contract, lakini sio ya permanent. Kwa nini mlifanya hivi? Mimi ni anti yake. Ilikuwaje? Baba yao alichukua deni yangu ya shilingi 7,000 na hakunilipa mpaka leo. Mwenye anaongea hayuko hai. Mwenye alikopa deni hayuko hai. Nani ajuae mambo kama haya? Yote alifuta, kuna mtu ajuae. Anasema deni yangu ya shilingi 7,000 sikulipwa, na nikawalani wote waishi. Na huyu mimi nilikuwa na mtoto mmoja, nikasema na huyu atakuwa na mtoto mmoja, asizaa watoto wengi, na kweli kuna kasichana kaka moja. Na mwenye alifanya hivyo ni anti yake, na mwenyewe hayuko duniani. Sasa pesa yako utalipwaje? Watafute watoto wangu wawapatie hiyo pesa na mambo yao itaishi. Tunaongea kuna vitu vinavyotendeka katika jamii na katika familia. Mambo yalipita zamani, watoto wanahangaika, wanateseka, mpaka mama ameolewa. Lakini anaenda na wakati. Ikifika mwezi wa 8, mama anabadilika tu hivi. Anaingia kwa ulevi, analewa mpaka analala kwa mtaro, na anaacha mume wako kwa nyumba na watoto. Hiyo hiyo familia niliwalaani kwa sababu baba yao hakunilipa deni yangu. Ndio tunaongea na hiyo pendwa, usipopenya zaidi kwa magoti kumtafuta Mungu, mambo hayo wapendwa si rahisi kuyajua. Si rahisi kuyajua kabisa. Moja, ndoa zimeisha. Kwa nini imemalizika ndoa yao? Mimi ndio niliyosimamia harusi. Naitwa Isabella. Niliyosimamia mimi na bwanangu tukasimamia kwa harusi. Harusi yao iliyofanya nini? Sisi ni wa ule ufalme. Ndio tumeenda karibu na harusi yao, tuwe huyo bwana na huyu. Na walikuwa ni wachungaji. Huyo dada ni mchungaji na mume wake mchungaji, wakasimamiwa. Wenye walisimamia sasa walikuwa na madengo worship. Wakasema sasa Huyu tuliomtia ugonjwa wa damu, kila wakati anakuja kukamua damu, naenda naye. Nataka tumalize huyu na mume wake, alafu tumeahidiwa kupewa gari. Na mimi niko na nyoka yangu, huyo bwana kuna nyoka yake kwa nyumba. Tunaongea tumeshabadilishwa mwanaume, tumemtoa, tumemrudisha kwa ulevi. Anakuja na miraa na anakuja na wanawake kwa nyumba. Na mume wake, mke wake yuko pale na watoto. Ndio tunaongea wewe, roho zinazozunguka waliokusimamia hapo walikuwa ni kina nani? Walisimamia kwa harusi yako. Wanasema watu wameshageuzwa. Waliona kina fulani mbona wanaanza kuendelea. Sisi tuliwasimamia wanaendelea, sisi hatuonekani kama ni kitu. Wivu unaanza kuingia. Ndio tunaongea na wewe hapa. Angalia roho zinazozunguka. Adui akapita hapa akampata Ayubu. Kilichotendeka kwa Ayubu aliregret kwa maisha yake yote. Hapa ni mwanzo akapita, ndiye akaenda pale chapter 4 from verse 14 to 16.
Maandiko inasema, hofu iliniangukia na kutetema, iliyotetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu. Kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena.
Unaona? Tunaongea roho ambazo zinapita zikibebea. Anasema hofu ikamwingia, kasikia nywele zimesimama. Na hiyo roho ikapita kimya, ikaanza kumfuatilia. Ndio tunaongea wapendwa, maroho ambazo zimetumwa kufuatilia watu ambao itanishwa kwa jina la Bwana. Ni anasema simameni imara, muvae silaha zote. Kwa nini Mungu anasema mvae silaha? Maana ndio wakati kama huu wa kupigana vita, kwamba kuna vita hivi akiwa kwenye mwili, viko katika roho. Kuna mmoja amesimamishwa, alisema fulani kuna mahali anaenda, fulani kuna kitu atakayofanya. Na ndiposa Mungu anasema hapa, simameni imara mkiwa mmevaa silaha. Pepo ikapita kwa Ayubu baada ya kwenda kuomba ruhusa, posa akapita akafagia vyote vikaisha. Vilipoisha sasa ikaja kwake, ndio ikaona kama nywele zimesimama na ikamwingia. Hofu ilipomwingia tu hivi, adui akaingia ndani, ndio akaanza sasa kudili na sasa na mwili wake. Ayubu akaanza kukauka mwili, akauka kwa mwili, haelewi ni nini. Kumbe kuna roho imetumwa ya kukausha mwili. Niliposa nasema hapa, na nyinyi je, nani ametumwa kuja kukausha imani uliyo nayo? Sasa unajua mara immune yako mara inakamuliwa, sijui inakuwa namna gani, unakuwaje? Hewa tumeivuta miaka yote sasa imeshabadilishwa. Imekuwa sasa kila mahali watu wamejazwa na hofu. Ndipo Mungu anasema hapa, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Roho zimeagizwa, lakini hizo roho leo hazitafanya kazi kwako, maana tumeziona na mamlaka tumepewa juu ya falme zote na roho zote ya kukanyaga nyoka. Angalia Luke chapter 10 from verse 17. Leo nataka utumie mamlaka. Ulifundishwa mara nyingi hapa ya kupiga radi, kufanya nini, ukaona kama ni kawaida. Soma.
10.
Tumesema
Nasema Luke.
Luke chapter 10 from verse 17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwa kitakacho wadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Na msifurahi kwa sababu mapepo wanatii. Hii ndio mambo yanaendelea duniani. Watu wanafurahi kwa sababu mapepo yanawatii, wanaona kama ni tamasha. Mungu wetu sio namna hiyo. Wanasema furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa pale mbinguni. Anza kutumia mamlaka uliopewa ya kuvunja na kuharibu ile utawala umeinuliwa. Reinforcement yetu ya Mungu aliyesema sasa katika hiyo Revelation chapter 8 ya kwamba alionekana alipofunguliwa mihuri pa malaika akaanza kushuka. Kwanza ile maombi yaliyofika ya wateule yakawa manukato mbele za Mungu. Yalipokuwa manukato sasa, Mungu akaanza kuachilia vikosi vya kufagia. Na ndipo sasa tuanze kuita sasa. Na turudi katika misingi sasa hiyo ya mihuri saba ya kuweza kuja reinforcement kutoka juu. Maana tumeitwa kanisa la Revelation la mwisho. Roho za watu hizi ambazo zimeandikwa kufa lazima tutaziokoa wakati asimama imara. Naona na kuweza kuwa kama mtu mmoja. Wakati Petero walishikwa, walishikana kama mtu mmoja. Wakasema yeye itawezekana. Wakamwambia Mungu, ni wewe ulitupatia huyu mtu.
Ukasema kwa yeye utajenga kanisa lako na malango kuzimu haitaliweza. Mbona imefanyika hivi? Bwana akaachilia malaika kutoka mbinguni akaja kumtetea. Na sisi anasema tutakaposhikana, na si kesho, leo masaa haya tunapokumaliza mambo haya, lazima tuitishe mbingu. Hiyo vikosi vimetoka duniani, hiyo ni hasira za shetani na nini. Kama ni Mungu tunaomba msamaha kwake, maana kama maovu mengi yameingia duniani. Lakini kama ni mashetani hawa, saa imefika, yuko Mungu wa mbinguni alisema mniite nami nitawaitika na nitaenda kuwaokoa na hali zote. Lazima tuitishe mbingu sasa ya kufagia hizi falme ambazo zimetumwa kutafuta maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anasema sitawapungukia. Ndiye akasema hapa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Twende pale katika kitabu sasa. Angalia 1 Peter chapter 5 from verse 8 to 10. 1 Peter chapter 5 from verse 8 to 10. Hizo maroho sasa
Maandiko yanasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kutakaswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka akitafuta mtu ameze. Pena watu wengi wamemezwa. Watu wengi wamemezwa. Wakati nilisema kwamba watachimba shimo watatumbukia wao. Wapenda watu wamechimba mashimo na bado wanazidi kuwekwa kila siku, watu wanatiwa katika mashimo hayo.